Siku ya leo nimebarikiwa. Namshukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii ambayo amenipatia. Asanti sana our bishop, na kushukuru. Si ati mimi ndio mzuri sana, tikuga ati niĩ nĩnjagĩrĩire mũno, lakini I thank God because it is God who has chosen me to speak today. And I thank God because he's going to use me to bless his people. And I pray that he will use me as his own vessel in Jesus' mighty name. Leo ni Sunday ya wamama. Wamama tumebarikiwa na tumeenda vizuri. We thank God because of what he has done. Naona masaa yetu imeenda sana, so I'll take a very short time. Nita take dakika kidogo sana. I'll be very short, I'll be very brief. Tumebarikiwa sana. God bless you so much, our leaders, kwa vile mmetupangia mambo mazuri na kwa vile mmetupeleka vizuri. May God do you good. Siku ya leo sisi kama wamama, kuna watu wanasema hii si maandiko, ni watu wanasema aujuae uchungu wa mwana ni nani? Ni mama, si ndio? Si ndiye anajua uchungu wa mwana? Kwa hivyo siku ya leo tumekuja, tunataka kulia kwa sababu ya familia zetu. Tunataka kulilia familia zetu kwa sababu tunataka siku ya leo kuna watu wataachiliwa. Kuna watu wamefungwa na shetani, ambao wamefungwa bondages, ambazo siku ya leo Mungu anasema ya kwamba leo ni siku ya kufunguliwa. Leo ni siku ya kuinuliwa. Leo ni siku ya kupandishwa juu. Leo ni siku ya kutendewa. Na vile Bishop ametubariki siku ya leo, tumetoka hapa na baraka. Tunataka kutangaza ya kwamba ambapo tulikuwa tumefungwa, siku ya leo tunafunguliwa, na ndio zile baraka tukazishike vizuri, si ndio? Hata wazee mtashika baraka, sio za wamama peke yake. Baraka ni zetu sisi wote, ni za wamama, wazee, vijana, watoto, ni zetu sisi wote. Kwa hivyo tukitoka siku ya leo ambapo tulikuwa tumefungwa na shetani na minyororo yake, ninatangaza ya kwamba yeyote ambaye ako chini ya hii mafuta ya our bishop leo anaenda kufunguliwa, kwa sababu kuna Mungu juu mbinguni anayefungua watu wake. Wakati nilikuwa nauliza Mungu siku ya leo, unataka tunene kuhusu nini? Mungu alikuwa ananinenea. Na nimefurahi sana kwa sababu nimesikia watu wametajataja Exodus, Exodus, Exodus. Mungu akanipeleka kwa kitabu cha Exodus. Hata nimesikia hata watoto wetu leo wamesema mambo ya Exodus. Our bishop nimesikia amesema mambo ya Exodus. Mungu alinipeleka pale kwa kitabu cha Exodus. Na akaniambia kuna watu wengi hata kama wameokoka wameendelea kufungwa vifungo na shetani. Kuna watu ambao wamefungwa na Farao. And God was telling me, go and release my people. Leo Mungu anataka kuachilia watu wake kutoka kwa kifungo cha Farao. Na akatuma Musa akamwambia, go and tell Pharaoh to let my people go. And today, say a good amen. And today, it is time that Moses is sent to come to Pharaoh and to tell Pharaoh to let the people of God go. Watu wa Mungu hawatafungwa tena kwa sababu Mungu ako na nguvu na uwezo. Nilijaribu kuuliza Mungu, unataka tuseme nini? Mungu ananirudisha tu pale kwa sababu Mungu anajua kuna watu wengi wamefungwa. Wakati watoto wa Israeli, the children of Israel, walikuwa wamefungwa pale Misri na wakalilia Mungu sana. Tukisoma in the book of Exodus 3 verse 7 and 8, walililia Mungu sana. Kama vile tumekuwa tukililia Mungu hapa. Tumekuwa tukijifunga kula na kunywa. Tumekuja tukikuja hapa kanisani, tunakuja kesha, tunakuja wapi? Tunaenda kwa milima, tunaenda wapi? Tunaomba, tunalilia Mungu. Lakini saa nyingine unasikia ni kana kwamba Mungu hasikii. Lakini siku ya leo Mungu amenituma na ujumbe ya kwamba nimesikia kilio chenu, nimeona vile mmefinyiliwa na shetani, na nimetumwa siku ya leo ya kwamba Mungu anataka kufungua watu wake. Kama umefungwa na unataka kufunguliwa, sema a good amen. Maandiko yanatuambia, and I am come down to deliver them. Atupatie 7 7 and 8, tuanze 7. And the Lord said, I have surely seen the affliction of my people, which are in Egypt, and have heard their cry. God has heard your afflictions and he has heard your cry. And today is the end of your cry. Today is the end of your afflictions. Popote ambapo ulikuwa umefinyiliwa, ulikuwa umesukumwa pale chini, siku ya leo Mungu ananena, anasema leo ndio siku yako ya mwisho ya kufinyiliwa. Na atakaye amini atatokea, Mungu atamtoa kwa ile kufinyiliwa, atamtoa kwa ile kilio. Kwa sababu Mungu anasema vile mmekuwa mkiniomba, vile mmekuwa mkikuja mbele zangu, nimesikia kilio yenu, nimeona mateso yenu ambayo mmeteswa na wanadunia, ambayo mmeteswa na Farao, na sasa nimetuma Musa. Let my people go and serve me. In the name of Jesus. And the Lord said, I have surely seen the affliction of my people, which are in Egypt, and have heard their cry by reason of their taskmakers, for I know their sorrows. Verse 8. And I am come down to deliver them. God has come down. God has come down to deliver you. Sio huyo mwingine. Mungu ameshuka kwa sababu yako wewe. Kwa sababu he want to deliver you. Anataka kukutoa kwa zile affliction. Anataka kukutoa kwa ile kilio. Anataka kukutoa kwa zile shida. Anataka kukutoa kwa ile kufinyiliwa ambapo ulifinyiliwa na waganga, ambapo ulifinyiliwa na wachawi. It is your time that God has come to deliver you. Because he's a powerful God. I've come to deliver them out of the hand of Egyptians. Kutokana kwa mkono wa adui. Adui ambaye amekukamata, amekushika. Siku ya leo unatolewa kwa huyo mkono wa adui. Adui wa shida ambaye amekufinyilia. Siku ya leo ni siku ya kutolewa kutokana kwa huo mkono wa shida, kutokana kwa huyo adui. Mungu ameshuka ndio akakutoa kwa hiyo mkono wa adui. And to bring them out of that land. Kuna mahali ulikuwa umesukumwa na shetani. The land of poverty, the land of diseases, the land of problems. But I come to announce today that God is taking your hand and he is taking you out of that land. Anakutoa kwa ile nchi, anakutoa kwa ile kufinyiliwa. Let us say a good amen. Because it is the time of God. There is visitation of God. God is visiting us. The presence of God is with us. And God is going to deliver people. Today God is going to deliver people. Kuna watu Mungu atabadilishia maisha. Kutoka siku ya leo, maisha yako haitakuwa vile ilikuwa kwa sababu ya kuamini kwako. Siku ya leo kuna mambo inabadilika. God is giving us a turnaround because he's a faithful God. Na Mungu akanena akasema, Rakazandarabosheria, unto a land, and I bring them out of that land, unto a good land and a land, unto a land flowing with milk and honey. Mungu anatupeleka nchi mzuri ambayo hakuna kung'ang'ana, ambayo hakuna magonjwa, ambayo hakuna shida, ambayo hakuna kuteseka, hakuna kufungwa tena. In Jesus' mighty name. Our God is a powerful God. Our God is a great God. Tumekataa kukaa pale Misri. Tumekataa kukaa kwa shida kwa sababu tumejua nguvu za Mungu wetu. We have known the power of our God. He is a deliverer. He is a redeemer. He is a great God. He is a wonderful God. Oh my God. I wish you can know what God is speaking today. I wish you can know what God is doing today, because this is not a joke. God is delivering families. Tumekaa kwa shida sana. Tumeomba sana. It is our time to move from these problems. Ni wakati wetu wa kutolewa kwa shida, wa kutolewa kwa shida, wa kutolewa kwa madhabahu ya giza ambayo tulisukumwa na shetani, ambayo hatujui ilipitia wapi, tukafinyiliwa. Leo, siku ya leo, Mungu anatutoa kwa ile nchi, anatuvukisha in a land of milk and honey, because he's a faithful God.
In the book of Exodus, Exodus 5 verse 1. Tupatie Exodus 5 verse 1. Mungu amesikia kilio ya wana wa Israeli. Na kuna mambo makubwa sana Mungu anatenda. Leo nilikuwa na a lot of attack in the morning. Kwa sababu shetani alikuwa anajua ile kazi tunakuja kufanya. Hata nilikuja kama nimechelewa. Kwa sababu kuna mambo ilikuwa imehappen. Lakini nikajua hapa shetani anaelewa ile kazi Mungu anafanya, na ndio anajaribu kupigana pigana, lakini ameshindwa. Vile Mungu amesema lazima atatenda na lazima atatimiza in the name of Jesus. Hakuna kuzuiliwa. Mungu wetu hawezi kuzuiliwa. Exodus 5 verse 1. And afterwards Moses and Aaron went in. Moses and Aaron, they went in majestically, bila kustuka, kama vile nimeingia siku ya leo tukiwa na our bishop and our pastors, bila kustuka, tukijua ya kwamba kuna mambo Mungu anatenda. There's something that God is doing. Moses and Aaron went in and they told Pharaoh, wakamwambia Farao, thus says the Lord God of Israel, let my people go. Achilia watu wangu wakanitumikie. Farao wote wa shida akaachilia watu wa Mungu wakatumikia Mungu katika jina la Yesu, that they may hold a feast unto me in the wilderness. Farao alikufa, lakini we have the spirit of Farao. Roho ya Farao bado inatembea, inafunga watu kwa bondages. Watu wamefungwa, watu wameshindwa kumtumikia Mungu vile inastahili, kwa sababu kuna maroho ambayo inawavuta nyuma. Unasikia unataka, lakini kuna maroho ambayo inakuvuta nyuma. Lakini siku ya leo tunakuja kutangaza hiyo maroho inaisha, hiyo maroho yote inaisha nguvu katika jina la Yesu. Na nguvu za Mungu, they will take over. The power of God will take over. The power of God must take over. Zile manguvu zote ambazo zinatawala. Wakati nilikuwa nimekaa hapa chini, Mungu, God was ministering to me. Mungu alikuwa ananiministia. Ananiambia maroho mengine yametawala Thindigua for so long. Labda hata ni wako hapa tu karibu. Maroho ingine imetawala Thindigua, lakini Mungu alikuwa ananiambia, nimesikia kilio ya watu wangu. It is their time to live. It is their time. Ni wakati wao wa kumalizwa na Mungu, kwa sababu Mungu ako na nguvu. It is either they surrender or they die. Kwa sababu Mungu akisema amesema. Maroho mengine imetawala hapa Thindigua, imetawala sana. Na hata hiyo estate ya kwenu kuna maroho mingi ambayo zinatawala. Lakini God was telling me, Pharaoh has to let my people go in the name of Jesus. Watu wangu hawatafungwa tena in the name of Jesus. Wale Farao wamekuwa wakitawala hapa. Wale Farao wamekuwa wakitawala hapa kwa hii kijiji na hata kwa Kiambu na hata mahali penye unaishi wewe. Wale Farao wamekuwa wakitawala. It is their time to live and go. It is their time to let the people of God go and serve God. Ni wakati wao wa kuachilia watu wa Mungu, kwa sababu watu wa Mungu tumejua siri. Let me tell you, we have known the power in our God. Mimi wakati nilijua vile Mungu wangu ako na nguvu, na wakati nilikuwa hapa niliwaambia about the powers of God. Wakati nilijua vile Mungu wangu ako na nguvu, nilifika mahali ya kwamba hakuna kitu inanistua. Haijalishi ni mganga mgani, haijalishi ni demon gani, haijalishi ni shida gani. I know that I am more than a conqueror in Christ Jesus, because the Bible has promised me that I am more than a conqueror. Sisi ni washindi. Kama wewe ni mshindi, pigia Bwana Yesu makofi mazuri. We are more than conquerors. Tusifinyiliwe na shida, tusifinyiliwe na shetani. Kwanza pale Biblia inatuambianga wana wa Israeli walikuwa wamefinyiliwa, alafu walikuwa mpaka wanaongezewa kazi, wanaongezewa, wanaongezewa, wanaongezewa. Saa ingine hata sisi unapatanga umeongezewa kazi. Wakati unataka kwenda kanisa ndio unasikia niko na chama ya wamama. Wakati unataka kwenda fellowship ndio unasikia niko na nini ya wamama, niko na nini ya nini, niko na machama, niko na hii.
Unaongezewa kazi na shetani ndio usiende kumtumikia Mungu, kwa sababu anajua ukienda katika nyumba ya Mungu lazima utafunguliwa na lazima mambo makubwa yatatendeka. Kama vile wana wa Israeli walikuwa wana wa Misri walikuwa wanaongezea wana wa Israeli kazi. Usikubali kuongezewa kazi. Usikubali kuongezewa kazi na shetani. Let us say enough is enough and serve God. Let us walk in the ways of God, because our God is a great God. Nipatie Exodus 9. Exodus 9 verse 1. Then the Lord said unto Moses, go in unto Pharaoh and tell him, thus says the Lord, God of Hebrews, let my people go, that they may serve me. Let my people go. Kwa nini Mungu anarudia hivi sana? Let my people go. Kwa sababu hata Mungu anaelewa. Farao ameshika watu, amekamata watu, amekataa na watu, hataki wakamtumikia Mungu, anataka wakae hivi, wakae bila kumtumikia Mungu, ndio wasifike kwenye destiny zao, ndio wasikue kenye Mungu anataka wakue. Unajua usipotumikia Mungu, if you don't serve God, you will never become what God wants you to become. Hautakuwa ile Mungu anataka ukue, kwa sababu haumtumikii Mungu. Na kwa hivyo Farao anafunga watu, anafunga watu, anafunga watu. Hata kama unatumikia Mungu, unamtumikia kama uko na kifungo. Unapata mtu anatumikia Mungu lakini ako na kaugonjwa fulani kanamsumbua. This is our time to tell Pharaoh, to let the people of God go and serve God. Kwa sababu Pharaoh anakuja in different ways. He can come in barrenness. Alikuja kwa Hana. Hana alikuwa barren. And that was the spirit of Pharaoh. Alikuja kwa Hana. Hana anampenda Mungu. Anaenda mbele za Mungu. Anaenda anaomba. Anaenda anamlilia Mungu. Lakini bado alikuwa na barrenness. Kwa sababu roho ya Farao ilikuwa imemfunga. Ilikuwa imemshika, ilikuwa imemkamata. Lakini after kuingia kwa Mungu sana, after kuomba na kujua siri, akajua siri ni kutravel, siri ni kuomba Mungu, siri ni kuingia sana ndani ya Mungu. Mungu akampatia ushindi, akapata mtoto. Yes. Hii spirit inatembea tu kwa watu hivi. Unaona watu wameokoka, lakini mtu ako na shida. Kwa sababu hii shida, it is the spirit of Pharaoh. Inataka usitumikie Mungu kama, yani usitumikie Mungu ukiwa na furaha. Farao anakushika kwa mashida hivi. Anakukamata. Anasema yes, utatumikia Mungu lakini utatumikia kwa shida, kwa sababu roho ya Farao imekukamata. Lakini siku ya leo nakuja kuachilia nguvu na uwezo wa Mungu wa kufungua watu katika jina la Yesu. Hatutatumikia Mungu tukiwa na shida. Hatutatumikia Mungu tukiwa na magonjwa, kwa sababu Mungu amesema, Farao, you must let my people go and serve me. Watu wa Mungu, Mungu ameteremka kutupigania, kutuondolea nguvu zote za Farao, kutuondolea roho zote za Farao, kutuondolea hizo roho zote. Unapata mtu ameokoka lakini ana struggle na kapombe, ana struggle na usherati. Kuna tu struggles ako nayo, lakini bado anakuja kwa kanisa ameokoka. Kwa sababu Farao anasema, Farao amekushika hivi kama vile alishika wana wa Israeli, anakushika anasema hauendi mahali, mimi nimekukamata, nimekuweka kwa bondage, nimekuweka kwa bondage, unashindwa kwenda mahali. Siku ya leo nataka kila mtu aamue ya kwamba roho zote za Farao lazima tutafika mwisho. Lazima tutaenda kwa tukatumikia Mungu na kumtumikia in the right way, in the good way, in the name of Jesus. Because our God is a great God. Our God is a powerful God. And he's a powerful God. Wakati Farao alikataa kabisa, akakataa kabisa kuachilia watu wana wa Israeli, kuna mambo zile zilifanywa, zile miujiza zilifanywa, lakini Musa akifanya na yeye anafanya zake, kwa sababu anataka kuonyeshana hata yeye ako na nguvu, lakini hana nguvu kwa sababu zake zilikuwa hazikuwa zile za Mungu. Lakini wakati Mungu aliona sasa hawa wamekaa sana, wameteseka. Mungu aliambia Musa, endeni mkachinje, go and slaughter. In the book of Exodus 10 verse 11. Exodus 10 verse 11. Kuna vile Farao alikataa kuachilia watu wa Mungu. Akasema, not so. Go now, ye that are men, and serve the Lord, for that ye did desire, and we are driven out from Pharaoh's presence. Yani alikataa akasema hawaendi, lakini ikafika mahali anaachilia wanaume peke yake, lakini wanaume hawaendi peke yao, wanaenda na wanawake wao pamoja na watoto wao. Na hapa inatuonyesha ya kwamba shetani hapendi kukuachilia. Farao anasimamia shetani, kwa sababu shetani, usifikiri ati shetani atakuachilia tu hivyo, ati useme nimeokoka nimeachiliwa. Hapana. Since the time of John the Baptist, the kingdom of God suffereth violence, and the violent take it by force. You have to be violent to the devil. Sio kusimama tu hivi. So, shetani hapendi kukuachilia. Farao akakataa kuachilia watu. Akavutana, akavutana, akakatana wao, akakatana wao. Mpaka Mungu akaona sasa hapa, I will kill the firstborn sons. Na akaambia Musa, endeni mkachinje kondoo, mkachinje mwana kondoo, mpake kwa milango yenu, na mpikipaka nikiona damu nitakuwa najua wewe ni wa Israeli. Na hawa wengine nitapitia usiku, malaika wa kifo nitapitia usiku nikiua all the firstborn sons until they surrendered. And today, as I finish, there's something that I want to say. Ile kondoo inasimamia our Lord Jesus Christ. It stands for our Lord Jesus Christ. Wakati kondoo alichinjwa, wakati walipaka kwa milango damu, Mungu alikuja akiua firstborn sons na akapita ile milango ya wana wa Israeli akaipita. The blood of Jesus, damu ya Yesu. Na siku ya leo nataka kuuliza, are you washed? Kama vile tumeimba leo, are you washed? Umeoshwa na damu ya Yesu ama uko kwa wale ambao watamalizwa? Kwa sababu wale hawakupaka milango ndio walimalizwa. Wale hawakujua maana ya damu ndio walimalizwa. Are you among wale watamalizwa? Ama wewe umeoshwa na damu ya Yesu? Umesimama vizuri kwa Mungu? Umekaa vizuri na Mungu? Mienendo yako iko anje na Mungu? How is your walk with your God? How is your walk with your God? Today, ile mambo yote ambayo tumefungwa nayo na shetani, vile tumefunikwa macho na shetani, God want to unveil us. Mungu anataka kufunua macho yetu. Mungu anataka kutuondolea hizo vifungo zote. Lazima Farao ataachilia watu wa Mungu, kwa sababu Mungu ako na nguvu na uwezo. Yes, in the name of Jesus. Our God is a great God. Mungu anatenda makuu. Siku ya leo Mungu anatenda makuu. Lazima watu wataachiliwa. Wale wamefungwa kwa shida, wale wamefungwa kwa pombe, na sio sisi peke yetu, hata jamii zetu, hata familia zetu, hata watu wetu, hata watoto wetu, lazima watafunguliwa siku ya leo. Lazima watafunguliwa siku ya leo, kwa sababu lazima tupigane vita. Lazima tupigane vita. In the book of Ephesians 6:12, the Bible says that we don't wrestle against flesh and blood. Hatupigani na mwili na damu, lakini tunapigana na maroho. Na ndio hii maroho hiyo ya akina Farao. For we wrestle not against flesh and blood, but against principalities, against powers, against rulers of darkness. We have to know that in this world, against spiritual wickedness in high places.
Hatupigani vita ya mwili na damu, tunapigana na maroho. So if you are not awake, kama huamki kiroho, kama unaenda tu hivyo bila kuamka kiroho, mambo lazima itakufinyilia. Lazima Farao atakufinyilia. Lakini siku ya leo ninakuja kutangaza ya kwamba Farao must let people of God go and serve God. Tutatumikia Mungu bila shida, bila magonjwa, bila kukaliwa, bila shida, bila stress. Kwa sababu that is our portion. That is our portion. We should drive the best cars. Haya, hapo hakuna amen. Me, I know I should drive the best car. Ile magari mzuri ni yetu. Ile manyumba mzuri ni yetu. Ile mashamba mzuri ni yetu. Zile vitu mzuri ni zetu. Lakini Farao amezikalia. Amekataa nazo. Lazima tupigane hii vita. Siku ingine Mungu alikuwa ananinenea vile ametupatia nguvu. It's only that we sisi watu hawaelewi. Watu hawaelewi vile nguvu Mungu amekupatia. Wewe mwenyewe, wewe umekaa hapo. Mungu amekupatia nguvu wewe. Sio huyo mwingine, wewe. God has given you power to tread on snakes and scorpions. Ukiangalia in the book of Luke 10:19. Hey, I don't know, hata sijui saa ingine shida yangu hata nitasema nini. Kwa sababu acha nikwambie, we unaona umekaliwa na Farao, lakini Mungu amekupatia nguvu na uwezo. God has given you power and authority to tread on snakes and scorpions, to overcome every power of the enemy, and nothing by enemy shall harm you. Imagine Mungu amekupatia hiyo nguvu ya kukanyanga manyoka yote, ya kukanyanga wachawi, ya kukanyanga waganga, ya kukanyanga devil worshippers. Mungu amekupatia hiyo nguvu wewe, sio huyo mwingine. Nasema wewe. Imagine. Kwa nini usiombe na hii maandiko? Uambie Mungu, mimi nikiomba hii maandiko siachangi. Huwa ninaambia Mungu, you have given me power and authority, na hakuna nguvu yoyote ambayo iko juu yangu, lazima nipatapitia juu ya hizo nguvu zote, kwa sababu Mungu ametupatia nguvu na uwezo. God has given us power and authority. Sisi si watu wa kufinyiliwa, na kutoka siku ya leo hatufinyiliwi tena. We must know the truth, and the truth will set us free in the name of Jesus. Katika Jeremiah, nikimaliza nipe ya mwisho, Jeremiah 1:9 and 10. Jeremiah 1:9 and 10 ndio tuombe, kwa sababu leo lazima tupigane hii vita. Lazima tutoke hapa kama Farao ametuachilia. Lazima watu wa Mungu waende wakamtumikia Mungu bila stress. Lazima watu wa Mungu waende wakatumikia Mungu bila shinda, bila magonjwa, bila kukamatwa, bila altars, bila madhabahu ya familia, bila madhabahu ya giza kutusukuma nyuma. Lazima tuachiliwe tukafanyie Mungu kazi. Lazima tuachiliwe tukamwabudu Mungu wetu. Mungu alituumba tumwabudu. Hatukuumbwa tutumikie shetani. Hatukuumbwa tukae huko kwa mashida. Mungu alituumba tukamtumikie. In the book of Jeremiah 1:9 and 10. Today I give you authority. Mungu anakunenea wewe. I give you authority over nations and kingdoms. Amekupatia nguvu juu ya falme, over nations and kingdoms, to uproot, to pull down, to destroy, to overthrow, and to build and to plant. Imagine you have been given that power. Chochote ambacho kiko kwa maisha yako, kile ambacho shetani amepanda juu ya maisha yako, Mungu amekupatia nguvu ya ku-uproot, ya ku-pull down, ya ku-destroy, ya ku-overthrow na kuharibu yote. God has given you power and authority. Let us know that. Ndio tujue sisi tuko na nguvu. Ndani yetu tuko na nguvu. Na ametupatia nguvu ya kubuild mambo mazuri na kupanda mambo mazuri na kujenga mambo mazuri. Mungu ametupatia nguvu.
Whatever is, ile kitu inatawala katika maisha yetu, katika familia zetu, katika ndoa zetu, katika watoto wetu, katika jamii zetu, ile kitu katika huduma zetu, chochote ambacho kinatawala, ambacho hakijatoka kwa Mungu, roho yoyote ambayo imetoka kwa wachawi, kwa waganga, kwa washirikina, kwa majini, roho hizo zote Mungu ametupatia nguvu ya kung'oa, ya kuharibu, ya kuangusha, ya kuangamiza na ya kuchoma na kuharibu yote, na kupanda na kujenga mambo mazuri. Siku ya leo, Pharaoh must let the people of God go and serve God. Na hatumpembelezi, tutiramuthaitha. Hakupembelezwa wakati wa Musa, hata sisi hatumpembelezi. Wale Farao wote wameshika anga kwa hii kijiji, Farao wote ambao wameshika anga kwa hii kijiji lazima waachilie anga, lazima waachilie anga, na ndio baraka zikashuka kwa watu wa Mungu katika jina la Yesu. Tusimame. Rekazanda la bosheria makazanda. Rekazeta la mayanda la mokozelia. Rakazote la mayanda la mokozaina. Oh, ramakazeta la mayanda. Nataka kila mtu aende mbele ya Mungu. Enda mbele ya Mungu umwambie zile mambo ambazo zimekuwa zikikufinyilia, ambazo zimefinyilia familia yako. Yule Farao ambaye amekuwa kwa jamii yako, ambaye amekuwa kwa maisha yako, ukamwambie siku ya leo, you must let me go. You must let my people go. You must let my brothers go. You must let my sisters go. You must let my children go. You must let my parents go in the name of Jesus. Kwa sababu Farao hana nguvu. Go before God. Go before God. Nataka kuona watu wakipigana vita. Vita haipiganwi kama umejishikanisha. Pigana hii vita ndio Farao akakuachilie katika jina la Yesu. Remakazana la bosheria. Rakazeta limayanda. Rekezeria makayanda. Ramakozeta limayanda. Rekazanda la mokozeria. Limashana la mokozaina. Remakozeta limayanda. In the mighty name of Jesus. Oh, rekazeta. Oh, rimakayanda. Oh, rekazeria makayanda. Baba, achilia nguvu zako. Kuja ukafungue watu wako. Fungua watu wako. Fungua watu wako katika jina la Yesu. Achilia nguvu zako. Achilia nguvu zako. Rekazana la mosheria. Oh, rabababo shanda la bokozeria. Rekazeria makayanda. Tumekataa kifungo.